Bwana, leo nakuja na hii nyingine mpya. Najua Bongo si tumeletewa treni ya mwendokasi, ushaona bwana, lakini nilivyoiona treni ile na treni za huku vitu vili tofauti. Hebu ngoja kwanza nende nikaonyeshe utaratibu wa kuchukua tiketi huku na treni zenyewe zilivyo. Nitapeleka kwenye treni ambayo inaenda mwendokasi, nitapeleka underground train na nitapeleka kwenye treni ambazo zinahama, yani city to city. Kwa hiyo kaa angalia, afu je uiangalie na ile treni yetu vipi inafanana? Tumepigwa, tumepigika au tumewapiga? Angalia kinachofuata. Yani kwa jinsi wenzetu walivyoendelea, yani huwezi ukapotea. Unaona bwana, mimi najua anapoenda kwa, unaangalia tu hapo papo ni treni gani ambayo unatakiwa uichukue na muda gani ambayo ina arrive, muda gani ambayo ina arrive. Ushaona bwana. Kwa mimi najua hapa ni treni yangu ambayo naichukua ni hapa, ni Heathrow, inafika saa 5 na dakika 24. Ngoja niangalie tiketi yangu sasa hapa. Hii ni ya underground, hii ni ya London Terminal. Yeah, ni hii hapa hii. Ni hii hapa hii. Kwa hiyo ina maana platform number 4, platform number 4 ni ile pale, na ngoma naisubiria hii hapa. Kwa hapa mimi nasubiria muda tu hapa. Nasubiria muda pande kichuma hiki. Mbona chuma cha umeme hapo? Ngoja twende ndani mpaone huko. Muda umefika. Kwa hiyo hapa mwanangu, hapa ni mwendo ku press button na kuingia tu ndani. Muona chuma hiki? Yaani kichuma hapa, hii ngoma ndo ya nini au mumu ndani yani kama ndo tunatoka zetu posta sijui tunaelekea Pugu. Kwa chuma hiki hapo tunaangaliana, lakini hapa mimi naona ovyo hapa, itabidi nihame hapa. Siku hizi naona huku ndakuwa mbali. Testi nzuri. Yaani kwenye treni unatembea uone sijui ile minani minyoka nyoka ile ya treni imetulia kabisa, uone minyoka nyoka ile ya kunani ile treni sema imeongea, unaona imeongea hapa, nikae wapi hapa? Umeona hizi alama hizi hapa, ina maana hapa wanakaa wale wenye yani vilema nini ndo wanakaa hapa, lakini sisi wengine naona na sign umewekewa hapa kwenye ulemavu. Kwa mimi kama mimi hapa naona ngoja nipoe hapa dirishani nipoe, afu muona hii ngoma hii ya juu hapa imeandikwa train to Heathrow, ina maana ndio treni yangu hii number 4. Yaani hii vituo unakuwa unasoma hapo, kwa hiyo yani kituo unasoma hapo, na vile vile kuna mtu anaongea, bwana, sisi tumefika Buguruni Sheli, ndo hapo bwana, sasa hivi tunaingia Pugu, utaona inaandikwa Pugu hapo, ishaandikwa Pugu
This is the train to Heathrow Terminal 4.
na utaona yeah.
ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ station ਆ।
Goma ndo hilo linaanza kutambaa sasa, angalia spidi yake sasa.
This is the train to Heathrow Terminal 4.
Goma lishachanganya dakika 0 tu. Yeah.
Next station, Woolwich. Change for DLR and National Rail Services.
Umeona spidi yake?
If you see something that doesn't look right, speak to staff or text British Transport Police on 61016.
Sio poa.
We'll sort it. See it, say it, sorted.
Hiyo spidi yake sasa. Umeona goma lishashuka hilo. Yaani hapa mwanangu, hata ukitaka kujiua ujiue hapo. Umeona zetu walivyojenga? Yaani hapa kama au si treni nataka ije niingie kwenye reli, ngoja treni iondoke. Hii ndo treni. Goma likiondoka milango inajifunga, au na access ya kuingia kwenye reli wala kuona reli. Yaani hiyo umejenga kiusalama zaidi, wazungu walivyokuwa na akili. Ngoja iondoke hapo. Dakika ngapi?
Ngoja nikuonyeshe mfano hii hapa. Umeona hii? Hii ngoma imesimama. Umeona ikisimama ndio milango inafunga. Umeona na hii na ndio milango inafunga. Pap. Milango ikishafunga goma linatambaa hapo pap, haya huwezi ukaingia kwenye reli.
Yeah, kama unavyoona hapo, yani hiyo ndo underground train yani. Yani hiyo mwanangu, underground train ni train ambayo inakimbia kwelikweli. Sasa hii underground train ndo kibongobongo tumeletewa bwana, ni ile train ya umeme. Ni train ambayo ilileta mama Kizimkazi. Sasa hii train, hebu angalia nyuma kwanza jinsi gani inavyotembea. Hebu angalia jinsi gani inavyotambaa. Yaani hapo ukitoa kichwa nje, yani ule upepo tu, nywele zote zinanyonyoka hapo. Afu kapande treni yetu ile ambayo nimeangalia wameifanyia practice from Dar es Salaam to Tomorrow au Dar es Salaam Morogoro. Angalia spidi ambayo ilivyokuwa inatembea ile treni, angalia na spidi hii ile treni ambayo inatembea. Ndio utajua kwamba sisi tumepiga au tumepigwa au tumepiga. We angalia mwenyewe afu tofautisha, nadhani majibu utapata kichwani kwako kwamba tumepiga, tumepigwa au tumepiga. Kwa hiyo hilo utajijua mwenyewe hilo. Yaani hilo utajijua mwenyewe, lakini angalia treni inavyotembea.
Hapa nishamaliza zile treni za yani tuseme za town, yani kwamba underground train na zile treni ambazo yani zinatembea humu humu mjini, kwa mfano Dar es Salaam humu mjini. Sasa hivi sasa naenda kwenye treni za mikoani, labda kwa mfano sasa hivi niko Waterloo London, naelekea Reading. Kwa naenda kuchukua treni ambayo inaelekea Reading, lakini mimi sasa Reading naenda Basingstoke. Basingstoke ipo karibu na Reading. Kwa hiyo naenda kuonyesha kwamba treni zile za kwa mfano labda kutoka Dar to Kigoma, Dar to Mwanza, uone jinsi gani zinapokuwa kwa hali ya kawaida, alafu angalia jinsi gani zinavyotembea. Kwa hii sasa umeona hapa ndo unaangalia treni yako yani. Bwana wewe unaelekea wapi na treni yako inaondoka muda gani, ndo unaiangalia hapa juu.
The 12:23 service to Alton is delayed.
Umeona wana watu wote hawa
Journey will take longer than planned.
wanaangalia treni kwamba wapi wanaelekea. Umeona? Yaani hapa ndo miji yote, sijui Manchester, Liverpool, Reading, Southampton, sijui Woking, sijui Hull City, Norwich, treni zote ndo zinapatikana hapa sasa, sababu hii ni London Center na hii ni Waterloo.
Wanangu, mimi niko ndani ya BBC London, nakula maisha na mitreni ndo kama hii. Kwa mabali wenzangu, nyie fanyeni mpango tu, mwenye kupiga meli apige, mwenye kutafuta njia ya visa aje, yani ndo hivyo. Lakini maisha ndo haya, watu tunapiga miza ndo hivyo yani, ushaona bwana, hakuna stress, hakuna nini, kama tunavyoishi hapa. Yani in short kwamba hakuna stress yani maisha ndo haya haya yani. Maisha ndio haya haya, hamna stress yani hapo. Naona goma linavyotembea hilo yani. Kwanza tena makazi ya
Kwa mimi nadhani kupitia video hizi nadhani umejifunza kwamba tumepigwa au tumepiga. Bado umejifunza kama tumepiga au tumepigwa.
Ndo hivyo wanangu, baada ya safari ndefu ya kuonyesha treni ndani ya BBC London, nimetulia zangu kwenye kiteksi changu mdogo mdogo mjengoni. Sasa hivi nikatoe kitu cha chicken sijui na ugali sijui chicken sijui na nini, hata sielewi yani.